Watu spiritual disability, ambia mwenzako uwete wa kiroho. Mwambie tena uwete wa kiroho. Spiritual disability. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapofundisha ujumbe huu, Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua John 5 na Revelation 3:17. Nimekuwa nikiomba na nikisubiri Mungu kwa sababu ya vitu viwili vitatu, kwa sababu ya ibada zangu za kila siku. Nilipokuwa nikiomba, Bwana akawa akinizungumzia mambo ya ulemavu na uwete wa kiroho. Cha kushangaza, kabla wiki haijafika ama haijafika mwisho, Mungu alituma watu kadhaa mahali hapa na nilishtuka sana. Mtu mmoja akaja akaambia Solomon, nimeona maono ya vilema, akatoka akaenda. Mwingine nimeona viwete, akatoka akaenda. Mwingine akaja tena watatu, nimeona sijui nini nini hivi. Mpaka nikamwambia God, unanipatia ujumbe, you are conveying a message to me. Na nikafikiria tu ni vitu hivi hivi tu. Na hata jana jioni, mwisho jioni kabisa, mwingine alikuja jioni na nikamwambia Solomon, nimeona ABCD kuhusu na mambo ya ulemavu. Ndio nikauliza Mungu, ni nini unataka kwa kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko inasema hivi katika Yohana 5 mstari wa kwanza, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inasema naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwaye kwa Kiebrania Bethzatha, nao ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala. Anaangalia number 1, wagonjwa walikuwa wamelala. Number 1, vipofu. Number 2, viwete na waliopoza wakingoja maji yachemuke. Tusonge mbele. Tunaenda mpaka 10. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa, akapona ugonjwa wake, ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38, na maandiko inasema ni 38 years. Na Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Ehe. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Tuendelee. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Tufungulie Revelation 3:17, alafu ndio nitafsiri kwa ufupi na tumalize ibada ya leo. Revelation 3:17 inasema hivi, Revelation 3:17, Ufunuo wa Yohana 3:17 inasema hivi, Revelation 3:17. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapoongea kuhusu spiritual disability, what is disability? Number one, disability in Kenya or in the world is viewed as a disease. Tunapoongea kuhusu ulemavu katika nchi yetu hapa Kenya na hata dunia nzima, ulemavu umechukuliwa kama ni magonjwa. Bwana atusaidie sana. Kwa njia nyingine ni kusema disability is any condition of the body or mind that makes it more difficult for that person with the condition to do certain activities or interact with the people around. Kwa njia nyingine tunapoongea kuhusu ulemavu, tunasema ya kwamba ni ile hali ya mwili ama mawazo kuwa na shida fulani ama hali fulani ambayo huwa inamzuilia yeye binafsi kufanya majukumu fulani ama kukutana na watu binafsi ama kuinteract na watu, kuingiana na watu. Wote mumaiona watu ambayo wana ulemavu. Kwa mfano tu mzuri kuliko kwenda mambo mengi, ni mtu ambaye ni kipofu. Yeyote ambaye ni kipofu haoni, hana macho. Number one, kuna vitu hawezi fanya. Kuna mipaka ambaye hawezi ingia. Vitu mingi yeye hufanyiwa na watu. Atakupelekwa sokoni, kuenda dukani ni watu muongoza. Unaweza sema uone mtu ambaye ako na ulemavu hana miguu. Kuna wengine miguu yao aidha pengine wawekwe kwa wheelchair. Hawawezi tembea, hawawezi jitoa kwa nyumba, hawawezi enda mahali fulani, lazima wafanyiwe vitu na watu wengine. Tunaweza kuja baba, unaweza kuna wengine wako na ulemavu tofauti. Kuna wengine wako na ulemavu ya kimawazo. Mawazo ilipigwa ikaharibika, hawajitambui. Nafsi zimeisha, feelings zimeisha. Unaweza kaa na mtu ndio ni mzima, lakini ndani yake hata kuamka hawezi jisikia. Anajikojolea, anajiendea choo, anafanya vitu ambavyo yani ni condition yako haimruhusu.
Yaani licha ya kwamba ndio ako na miguu, ako na macho, but kuna kitu ambacho kimetendeka ndani yake ambacho feelings zote zimeisha. Kuna aina mingi tu za ulemavu ambazo tumewahi kutana na wao. Mimi nimekutana na watu wamekatwa miguu. Nimekutana na watu kwa pengine kwa ajali waliumizwa. Wengine walizaliwa hivyo, natural walizaliwa hivyo. Kuna wakati fulani niliona kipindi fulani kwa television, na nilipoona hicho kipindi kulikuwa na jamii moja ambaye mama aliwachwa na bwana yake. Mzee alikuwa, mama alizaa watoto 5 na wote walikuwa na ulemavu tu, wameketi mahali pale. Bwana akatoroka akaenda. Sasa tunapoongea kuhusu mambo haya yako connected sana na mambo ya kiroho. Nataka kusema hivi ya kwamba disability may be caused due to injuries. Naweza sema inaweza causiwa pia na violence. Naweza sema inaweza kuwa caused ile sababu ya kufanya mtu awe na ulemavu ya kawaida in conflicts, accidents. Ninaweza sema pia nimeongelea kwamba kuna mental health problems. Kuna mtu ako na shida ambazo ni za kimawazo, za kiakili ndani, zimefanya mpaka wamepoteza, wamepigwa na stroke, wamefanya vitu fulani, wameumia ndani yao. Bwana atusaidie sana. Lakini tukisoma biblical ama theologically, disability is the attempt by disabled and non-disabled Christians to understand and interpret the gospel of Jesus. Nitarudia tena. Disability biblically or theologically, tunaposema wale wasomi wa Biblia ama kiroho, ni ile hali ya mtu ambaye Mkristo ambaye yeye ndio sio kilema, lakini ukimfuatilia vizuri hawezi understand na hawezi interpret the gospel of Jesus the way is needed. Kuna watu tunaweza sema they are spiritual disabled. Ni vipofu wa kiroho. Ni vipofu masikio zao za kiroho ni vipofu. Ni walemavu kihuduma, ni walemavu kwa tabia, ni walemavu kwa midomo, ni walemavu kwa mambo ya kushika mambo ya kiungu. Sasa Mungu akiwaangalia na watazame vizuri, Mungu anazungumza, anasema ya kwamba these people kabisa kabisa, hata kama wako physical strong, wanatembea, but wamepungukiwa, wamekosa nini? Ukisoma katika Leviticus, Mungu alikataa binafsi. Akasema na chochote mtaniletea hata kwa madhabahu ni sadaka, mtu asiniletee sadaka ambayo imepooza. Haungepeleka ng'ombe ambayo imejikunja mguu. Haungetoa sadaka ambaye ama kuku ambaye haina jicho. Haungepeleka kondoo ambaye haina masikio. Haungepeleka kitu kilemavu toe matoleo yoyote mbele za Mungu. Na ndio hapo Yesu akazungumza alipokuja mahali fulani. Number 1, kuna vitu kadhaa zilitendeka. Alipofika katika Bethsaida mahali pale, anasema kulikuwa na mtu ambaye ni mlemavu tangu utoto wake. Alikuwa amewekwa mahali pale, hakuna kitu alijifanyia. Tabia moja ya mtu mlemavu, yeye husaidiwa na watu kila kitu. Tabia ya pili ya mtu mlemavu, huongozwa na watu kwa vitu vyote. Anaweza oshwa, anaweza pelekwa choo. Kuna wengine nimeona wanabebwa ndio wafikishwe mahali ambapo wanaenda. Sasa ndiye akaambia Yesu story yake. Yesu, ndio mimi niko mahali hapa. Na kulikuwa na watu wengi, wengine hawakuona, wengine walikuwa wagonjwa, wengine walikuwa wamepoza, yani wamepigwa na stroke. Wengine walikuwa wanakaa hapo. Kuna kiugonjwa nimekiona saizi kinatajwa tajwa kwa TV sana. Sijui wanasema inaitwa namna gani, sijui cerebral palsy. Walikuwa nazo. Mtu amekaa tu hivi, mikono imekaa hivi, akifanya hivi ni mate tu zinatoka, zinamwagika chini, wanabeba tu, hakuna kitu anajifanyia. Walikuwa wamewekwa mahali pale. Ndio huyu mtu akaambia Yesu ya kwamba kuna mambo mawili huwa inatendeka mahali pale. Ya kwamba malaika anapokuja kuchipua hii kisima, mimi sina mtu wa kuniingiza ndani. Kwa njia nyingine, when you are disabled, na wewe ni kiroho, wewe ni kilema kiroho, sometimes unakuwa mzigo kwa watu. Unaweza kuwa mzigo kwa wokovu, unaweza kuwa mzigo kwa kanisa, unaweza kuwa mzigo hata kwa ndoa yako, unaweza kuwa mzigo hata kwa mke yako, unaweza kuwa mzigo hata kwa jamii yako. Kwa sababu gani? Vitu vingi hauwezi jifanyia wewe binafsi. Na hii ndio shida ambayo iko kwa nyumba ya Mungu siku ya leo. Mbingu zikiangalia zinaona watu wengi ni walemavu kiroho. Ni walemavu kiroho kwa sababu gani? They cannot pray, they cannot fast, they cannot control their mouth. Hawawezi kubaliana na mapenzi ya Mungu. Wengine watu tu ni walemavu wa vita. Kila wakati wakiwa kwa church ni maneno, ni vita, ni misukumo. Sometimes hata majukumu, the assignment, hawawezi beba. Kila kitu wanafanyiwa na wengine ambaye ni wachache ambao wako normal. Ndio huyo mtu akasema, Yesu, mimi sina mtu wa kuniingisha kwa maji. Malaika wanapokuja tayari huwa wanaingia, wengine wako na watu wao. Kwa njia nyingine, when you are disabled spiritually, you become a burden. Unakuwa ni mzigo na sio mzigo ya kawaida. Na leo nimeona hata kwa nyumba zetu wale ambao tuko nao watoto walemavu, mimi nimekutana na wao wengi, hata huwa wanafungiwa, wametengenezewa karumu tu, wamefungiwa, hawakutani na watu, wameachiliwa hapo, wamefunga. Kuna watu hata ukifuatilia size uende kwa makumbuko, uende watafuta, utapata kuna makasoro mengi tu ya kwamba ile condition ya kubeba hawa watu ni ngumu. Kuna wengine hata ukikaa na wao they are disabled, unaona midomo ni disabled, ni mate inatoka tu, Akikaa hivi afanye hivi, mate itatoka, makamasi itatoka, makojo itatoka. Akikaa kuna uchafu mwingi kwa sababu they are disabled. Sasa Mungu akikuja angalie kwa kanisa, anapata number one, kuna watu ambao they are spiritual mouth disabled. Midomo yao ukiangalia vitu ambao wanaongea, vitu ambazo wanafanya, Mungu ushangaa. Mungu anaangalia anasema, sasa huyu mtu ndiye ananiita mimi ni mhubiri. Huyu ndiye anataka awe kiongozi. Huyu ndiye anataka awe mama nani. Huyu ndio nimemhubiria injili hii. Lakini maneno ambayo yanatoka kwa mdomo ni maneno machafu. Ni mlemavu, ni mate za uvundo. Ukimwangalia hatawezi sikia. Kuna siku nilienda mahali nikapata mwingine, mate imetoka kwa mdomo huku, alafu makamasi imeingia, alafu ukimwangalia vile anakaa, wewe mwenyewe unasikia kutapika. There are some people hata ukiangalia spiritually, hata physical tu, maneno ambayo wanaongea, you can vomit. Unaweza tapika vitu ambazo wanaongea. Sasa ndio Yesu akazungumza, akasema kulikuwa na wengi wameletwa mahali pale. Na sasa siku ya leo kanisa ya Mungu, kwa sababu Wakristo wengi ndio physical, wewe unakaa kama Solomon physical, spiritual ndio unakaa tu, lakini Mungu akikuangalia anaona ulemavu ambazo sio za kawaida na ni mbaya sana. Number one, mtu ambaye ni mlemavu ni mzigo, ana gharama kubwa. Mtu ambaye ni bubu ana gharama kubwa. Mtu ambaye hana macho ana gharama kubwa. Mtu ambaye hawezi jitoa ajipeleke kwa choo ana gharama kubwa, sababu kila kitu anafanyiwa na watu. Na sasa hii ndio imefanya nyumba ya Mungu imeharibika. Mungu akiangalia kanisa imejaa walemavu, hawawezi beba maono ya Mungu sababu ni walemavu mikono, wengine ni walemavu macho, macho zao za kiroho haziwezi ona kanisa imetoka wapi na inaenda wapi, hawawezi ona gharama ambayo inalipwa. Wengine ni walemavu tu, nitarudia tena, walemavu tu wa maneno tu. Wengine hata ukiangalia kwa kanisa, Mungu akiangalia, walilemaa, walipigwa na mastroke za kiroho. Yaani yako pale kwa church, lakini ni mtu alilala hajui chenye anafanya, alienda kabisa, spiritual disability. Na ni roho mbaya sana, na tunaikataa katika jina la Yesu. Mahali popote pana ulemavu, nimesema you become a burden, unakuwa mzigo. Unakuwa mzigo kwa kanisa, unakuwa mzigo kwa familia, unakuwa mzigo kwa nyumba yako. Kila kitu hawezi jifanyia, watu hawezi enda hata mbali. Sometimes kuna ulemavu zingine watu wamejikojolea, wamejipupulia. Inabidi ufichwe jikoni huko. Unawekwa jikoni mahali hawezi onekana, spiritual disability. Na kuna watu such as those people in the house of God. Na leo tunakataa hiyo ulemavu ya kiroho katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio nikasema disability kwa mambo ya theological ama biblical ni kusema ya kwamba you are ni kusema ya kwamba ni wale wa Kristo ambao they cannot interpret the gospel. Hawawezi tafsiri Biblia vile inataka. Kukaa na mhubiri ambaye umekaa chini yake na kukaa na watu ambao wamezaliwa ndani ya wokovu na hawezi timiza jinsi maandiko inasema, wamepungukiwa, wako na ulemavu fulani. And that's why vita haiishi kwa kanisa, vita haiishi kwa familia zetu. Tumebaki kama jinsi nilisikia akihubiri ya kwamba kuna watu ambao sasa ni kuita Mungu tu kwa midomo, lakini mioyo zao zilitokana na Mungu kabisa. Nataka kusema hivi napoenda kumalizia facts about disability. Number one, when you are disabled, spiritual disability, number one, you lose ability to stand or to see. Mtu yote ambaye ako na ulemavu fulani, number one, huwa anapoteza uwezo wa kusimama na hata kuona. Bwana asifiwe sana. Unaweza poteza namna gani wewe Mkristo? Unaweza fika mahali upate kwa wokovu wa usimami. Kuna watu huwa wanabackside kila wakati. Leo wameokoka, kesho wameanguka. Kuna watu hawawezi simama kwa miguu yao binafsi. Mara nyingi wanakontroliwa na watu. Niliongea hapa tulipokuwa tunakemea maroho fulani, nikasema ya kwamba kuna watu walitolewa, wakatolewa kwa anga ya kanisa, wakatolewa kwa baba zao za kiroho, wakatolewa kwa mama zao za kiroho, kwa sababu hawakujifanyia maamuzi yao binafsi, hawakusimama wenyewe kwa miguu yao. Sasa ukakuja ukalemeshwa na mwingine akakupatia maneno, akakuzungusha, akakuzungusha mpaka akakutoa kwa makusudi ya Mungu. Mtu yote ambaye ni kiwete, mtu yote ambaye ni kipofu, mtu yote ambaye amekatwa miguu, hii physical hawezi jifanyia vitu fanyiwa na watu. Sasa dalili moja ya hii roho ni kusema ya kwamba you cannot stand, wewe huwezi jisimamia binafsi. Number two, you cannot see. Kuna ulemavu ya macho. Leo today majority of us, and this has been my prayer, ya kwamba Mungu fungua watu macho zao za kiroho, ya kwamba wafunguliwe macho za kiroho, waone makusudi na hii maono inaenda wapi. Kuna mama niliombea hapa siku moja kwa kanisa, nikamwambia ninakuomba Mungu akufungue macho yako ya kiroho na uone hii huduma na uunderstand mtumishi wako ni nani, na Mungu akikufungua macho yako ya kiroho uone hii huduma miaka zingine zinaenda wapi. Alipopiga magoti akaomba, akaoneshwa, alilia, alipiga nduru, aliambia Solomon, nimeona end result ya hii huduma inakaa kama huduma fulani hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni wangapi today they are spiritual blind? Tumepotezwa na vitu hivi. Tumefanya nini? You cannot stand in prayers. Hauwezi simama hata kwa maombi. Ndio unapata hata wengine ukiwaambia enda uombe tu siku mbili hauwezi. Na hii ndio imefanya sasa leo watu wengi wanatafuta miujiza. The church today of Kenya is full of miracle seekers.
Wanatafuta miujiza sababu kuna vitu ambazo unaweza jiombea mwenyewe Mungu akutendee. Sasa wameenda mpaka kwa wachawi, wameenda mpaka kwa waganga. Ndio kuna manipulation siku ya leo, sababu kila mtu anataka muujiza. Sasa ndio wanakimbia. Mimi sina shida na muujiza. In fact it is the Bible ya kwamba Mungu anazungumza ya kwamba kuna neema ya miracles. Miracle speaks. Na hata huwa maombi tunaomba mahali hapa Mungu atutumikie kwa ukubwa. Lakini sasa hata ukifundishwa miujiza na maajabu ufundishwe yote, uletwe na huna ushirika na Mungu, still hawezi maintain hiyo miracle. Maandiko inazungumza namna hiyo, utajisomea katika Zaburi. Maandiko inasema ya kwamba Mungu alijulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Sasa wana wa Israeli walikuwa hapo tu, ni kuitishiwa mikate zinashuka, ni kuitishiwa maji inashuka, wanaitisha nyama na hawakujua nyama ilitoka wapi. Na Musa alikuwa hapo, Mungu anamuonesha njia. Nafikiri ni Psalms 107, 107:3 ama ni 103:7 inaongea mahali hapo. Tufungulie hiyo Zaburi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. 107:3. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Musa anaenda kwa mlima, anafunga, anaambia Mungu nifanye nini? Mungu anamwambia hii ndio njia zangu, shika hii njia, enda hivi. Waisraeli wamekaa hapo wanangoja kuletewa nyama, wanangoja kuletewa uponyaji. Wakaanguka kwa dhambi, wakaanguka kwa usherati, wakazini, wakaasi Mungu. Kwa sababu gani? Walikuwa miracle seekers. Hawakuweza kuomba na kujiitishia vitu. Chenye walifanya ilikuwa ni roho ya manunguniko tu. Musa tunataka nyama, Musa tunataka malenge, Musa tunataka, na wanamlinganisha na dunia. Hata huko Misri tulikuwa tukipata hizi vitu. Umefunga hiyo kitabu Psalms. Bwana asifiwe sana. Hata huko dunia tulikuwa tukipata hizi vitu. Umeipata? Soma. Inasema nini? Alimjulisha Musa njia zake. 103 verse 7. Na wana wa Israeli matendo yake. Ya kwamba alionyesha Musa njia zake na Waisraeli wakafata miracles. Sasa wote hawakufika mahali Mungu alitaka. Psalms 103 verse 7. 103 verse 7 ya TV. Hawakufika mahali walitaka. Mungu alitaka wafike. Bwana asifiwe sana. Sababu gani? Walikuwa wanakaa hapo tu. Waletewe nyama, waletewe mandazi. Na leo nimekuonesha njia ya kutafuta Mungu. Sasa enda angalia watu wote ambao ni wa miujiza, hawezi omba ile kitu ambao wana miracle seekers. Sasa leo wamekuwa kama waganga. Utawaona wamebeba maji kwa mkono, wanatembea nayo. Ni maji, ni machupa, ni mavitambaa, wengine hata karibu wabebe nyasi, wengine hata mtapewa visu na mabunduki na manguo za wenyewe, mapicha za wenyewe, na huna picha ya bwana yako, shame on you. Hauna picha ya bibi yako, shame on you. Utaniambia pastor, it is a prophetic tool. Ni ukweli, it is a prophetic tool. Lakini hata kama ni prophetic tool, si uombe. Hiyo kitu sio uchawi, it is not an idol. Ashukurie. Kwa wakati fulani nilizoea kutembea na mafuta kwa mifuko na kila mahali. Nikakutana na apostle mmoja akaniambia, Solomon, kichwa yako ni mbaya. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia mafuta sio hivi vitu unatembea nayo. Mafuta Mungu ameweka iko ndani yako. Mafuta iko ndani yako. Wacha kutembea na hivi vitu, itakuwa sanamu. Sasa leo watu wametembea na vitu. Hii imetoka Tanzania, hii imetoka Mosby, ni ya Solomon. Mimi sina shida, it is a prophetic tool. Lakini si uombe. Si utafute Mungu. Si ufunge. Si usimame kwa miguu yako. Leo kuna watu wanatafuna vitu. Nisikia ushuhuda juzi. Mwingine si alipewa makaratasi gani akatafuna. Ati kula hii ingie kwa tumbo iponye makaratasi yote kwa tumbo. We wachana. Tiponye magonjwa yote kwa tumbo. Sasa kuna vitu ambavyo Waisraeli walikuwa hapo hawakutafuta Mungu. Ndio anasema namna gani pale? Alijulisha Mungu. Alijulisha Mungu alifanya wewe watu ya kamera nyinyi. Hiyo Psalms 103 verse 7 alifanya nini? Alimjulisha Musa njia zake na wana wa Israeli matendo yake. Wakaletewa mikate, wakaletewa nyama. Walipokula wakashiba, wakashindwa kutii sheria za Mungu. Nini kilitendeka? Jioni wakaenda kwa usherati. Wakafanya usherati usiku yote mpaka asubuhi. Mungu akawapiga akawaua. Nataka kuambia hivi kanisa, ninapokaribia kumalizia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hakuna kitu unafanya usikule chakula. If you are idle, hakuna kitu unafanya, umekaa nyumbani bure, usile chakula. Hii chakula unakula iko na mandazi, iko na vitamin E, F, G, H. Unakunywa uji ya wimbi, inaongezaka nguvu nyingi kwa mwili, na hakuna kitu unafanya. Utashiba afu kaa hivi fanya. Utaona unaanza kufikiria bibi ya tatu ni ya nne na ya tano. Utaanguka, utabaki sarai. Hata mimi binafsi kama siombi, hakuna kitu nafanya mimi, nakujaga huwa sikuli, nakaaga njaa ndio mwili ikufe kabisa. Sasa leo watu wanakula mafuta, nyama zimejaa kwa barabara, sausage iko huko, vitu zimejaa, mafuta tuliwekewa vitamin A, B, C, D. Sio kama zamani kulikuwa na kwashoko. Si zamani kulikuwa na kwashoko. Siku hizi mnasikia kwashoko. Mpaka wameweka vitamin kwa unga. Hey.
Unaona kitoto kimezaliwa hata kijamaliza miezi 6 kimetoka tumbo. Sasa mtoto anatoka tumbo na jamaza miezi, na wewe ambaye umesimama. Okay, nimewachia hapo. Ambia mwenzako no fasting. Hawezi omba. Wakaambia Musa, enda utuombee huko kwa mlima, utuambiage chenye Mungu anataka. Not able to stand against, number 2, you cannot be able to stand against false accusations. Ndio unaona wokovu ya watu imekuwa mzito kwa sababu they are disabled. Hata ukiletewa maneno ya uongo hawezi simama. Tumepewa maneno ya uongo, tumesingiziwa vitu, nawaambia ukweli, tumewekelewa, but tumesimamia Yesu. Kuna watu wanaweza taka tu kukuharibu jina. Kuna watu kazi yao ni kusikiliza tu huku na huku na huku, na wanakuja wanakutupia. Alafu sasa huwezi simama, ujue hii ni shetani ananitoa kwa kanisa. Hii ni mashetani imenifanya hii. Kwa sababu wewe ni mlemavu kiroho. Namba moja, nataka kusikia hivi. Yesu alizungumza binafsi akasema, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Yesu aliongea binafsi. Akasema ya kwamba na mtadhihakiwa na watu, na mtawekelewa maneno ya uongo, na mtapelekwa kwa makesi. Si alisema hivyo? Lakini msijali, Roho wa Bwana atawekea maneno ndani yenu. Mama moja ni rafiki yangu na leo ni bibi ya mchungaji. Alikuwa mahali alafu akatumiwa na Mungu. Alipotumiwa na Mungu akaomba, mhubiri wake hakuelewa neema huyo mama ndani. Tulikuwa tunaombaga na wao, hakuelewa. Sasa mwisho akafika wakamfanyisha kesi ya kuharibu kanisa. Tia anaombea watu, anawekelea watu mikono, wanakombolewa, wanafunguliwa. Akafanyishwa kesi ambayo si ya kawaida. Sasa akaitiwa bishop. Alipoitiwa bishop, wakaweka kikao cha mkutano chini. Akanipigia simu akaniambia, Solomon, uniombee leo ninafanyishwa kesi na bishop amekuja, wewe niombee tu Mungu anisaidie. Nikamwambia maandiko inasema mtafanyishwa makesi, Roho wa Bwana atawasaidia cha kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakafika mahali pale, wakaweka viketi chini, mama akaingia hapo, kesi iendelee. Walipokia hapo akasema acha tuombe tushukuru Mungu. Walipoanza kuomba, wale wamemshtaka mmoja alikuwa mahali pale. Roho wa Bwana akamshukia. Akaanza kuongea kwa sauti, akaanza kuomba. Alafu akatabiri, akasema huyu mama anafanyishwa kesi ya bure, hana hatia. Kesi ikaisha, kila mtu alienda kwenye anaenda. Sasa unaogopaga vitu gani wewe hapa? Na leo ni mke wa pastor. Iko mama aliimba wimbo ya Kikuyu, ipokuwa mimi ni Mbukusu wa Kakamega na Trans Nzoia na Western na Kenya mzima. Aliimba kaimbo kingine sijui atifanya nini. Na kalishoot sana Kenya mzima. Kalikuwa anaitwa nini? Esther wa GP. Kaliimba kaimbo gani? Ndio hiyo. Maana usipochunga hapa iko Petro mwingine atakuovertake. Iko mama Petro anakuja kwa kanisa. Akasema jisukume, hebu mniimbie kidogo. Mmesahau sababu you cannot able to stand. Akaimba, jifinyilie, jifinyilie uingie. Sasa wokovu inabeba matusi, tumewekelewa maneno, tumepewa fitina, tumepewa mabibi za wenyewe, tumepewa mabwana za wenyewe. Kai. Nawaambia ukweli, unapewa kitu ukifikiria kutembea hii town hauwezi. Iko siku moja nilitoroka juu ya maneno town hii. Na wewe kama hujawahi toroka, acha nikwambie, mimi nilitoka mwezi hapa, ilikuwa ni mwaka gani? Nikaenda Mombasa. Nikakaa huko 2 years ya vitu nilikuwa nililetewa mpaka chifu anishike wakati huo. Mpaka mkasa wanakuja wanishike. Sababu ya kuomba, unaombea watu hawakunielewa. Na kesi yangu haikuwa ya washirika, ilikuwa ya wenzangu. Sasa ndio siku moja Roho Bwana akaniambia, Solomon, maandiko inasema waovu kimbia wasipofuatwa na mtu, bali wenye haki ni wajasiri kama simba. Nikasoma hiyo na nikasoma, nikasoma, nikasikia basi. Nikaanza kutokaga huko juu, napita hivi mpaka kwa mtoni, nafuata barabara. Mimi nilikuwa napitaga kichaka huko kwa reli kama gari ya moshi, lakini gari ya moshi mtu. Sitaki maneno watu wanione, na shetani anaitumia kunifinya tu. Ninatembea ninafinywa tu. Ninafinywa tu, ninafinywa tu. Nikapita hii barabara ya kwanza, nikapita ya pili, nikarudi ya tatu. Siku moja nikakuja hii barabara. Sijui tulikuwa naye mwinjilisti. Nikakuja hivi. Nikakutana na mmoja mwenye alikuwa ananitukanaga. Alipotuona mbele akachukua simu akaweka hapa, naye ndiye alienda kwa varanda siku hiyo. Akajifanya anapiga simu, lakini nilijua amenitoroka. Na kuanzia siku hiyo mashetani nikaishinda by force by fire. Sasa hata leo uende uzunguke utoe fitina, pastor wenyu sijui anaendaga Mombasa, ni ukweli hata nataka kwenda Mombasa kutembea. Uende useme anaendaga Tanzania, tutaenda Tanzania kuhubiri. Kwani Mombasa iko nini huko? Ati wanaendaga madevo Mombasa, wanaendaga mashetani Mombasa, wewe kwenda, tunaendaga kuogelea. Na natabiri mafuta ya watu wanunue mabasi mahali hapa. Nasema mnunue mabasi za kwenda Mombasa. Na tutawalipia tiketi muende muogelee, muende muone Indian Ocean.
Hata kuna daraja ilijengwa juzi sijawahi iona, nasikia inafanyaga hivi, inafanya hivi. Nataka niende nipite hapo. Mombasa ni kuzuri, kuna raha yote huko. Na sasa watu walijua ati uchawi na uganga yuko huko. Wewe enda huko na mauchawi yako na uganga yako huko. Karuru wewe. Mpaka nikatishwa, wazee nikatishwa kwenda Mombasa. Kuna siku nilikwenda Mombasa kama mwizi. Naenda huduma, naenda Voi kuhubiri. Naenda huduma huko, alafu sitaki kuambia watu kwa kanisa, sasa watasema ameenda zile vitu. Sijui ni vitu gani wenye wako nazo wenyewe wanajua. Uza mwenzako ni vitu gani hiyo mlipewa kutoka Mombasa hiyo? Mimi sijawahi iona hiyo. Alafu ndio siku moja nikamwambia kuanzia leo nitakuwa ninaenda. Kwanza siku moja nilienda Mombasa. Alafu nikarudi nikaitisha watu maji, nikaitisha nifanye prophetic, niombee maji watu waende wakunywe wapone. Hiyo siku niliitisha maji, walisema kwanza ametoka tu Mombasa ndiye ameleta yote hiyo maji atupeleke. Hata leo niliona maji hapa. Nani ametoa hiyo maji hapa? Rudisha hiyo maji haraka hapa. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa maji ya mtu ameleta hapa. Iko wapi hiyo maji? Hakikisha umerudisha hapa haraka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka nikaogopa. Sasa leo wanaleta maji tunaombea. Hui. Ambia mwenzako you are able to stand false accusations. Utasimama. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Number 2, facts about his disability, not able to carry the whole armor of God. Iko katika Ephesians. Mtu yote ako na ulemavu wa kiroho hawezi beba the whole armor of God. Maandiko inasema nini kuhusu the whole armor of God? Bwana asifiwe sana. Inaongea vaeni silaha zote za Bwana. Inasema mvae imani, mvae nini, mvae chapeo, mfanye nini. Sasa hawa watu hawezaki kubeba neno la Mungu. Ndio unaona wanapigwa na kila aina ya mafundisho. Wanapigwa na kila aina ya nini. Mimi nimekutana na watu wananiambia, Pastor, tulitolewa nguo tukapakwa mafuta. Na ni wamama wenyewe. Sasa ni wapi Biblia imesema watu walitolewa nguo wakapakwa mafuta? Na unaona kimama tukia wenyewe na kinatoa nguo. Nimekutana na watu wanafanywa vituko. Juzi niliona, sijui kama ni ukweli ama ni katuni. Wamama wanaoshwa kwa beshen. Na wanaoshwa sio Salome anawaosha. Ambia mwenzako sio Salome anawaosha, sio Susan anawaosha. Wanaenda tu wanafanyia ibada ya cleansing. Ambia mwenzako ibada ya cleansing. Mtu anaingishwa kwa kibakuli, alafu kisoromoni kia huko kimekaa chini kinawamwagia maji kinaosha wamama. Na wana nguo, kinavuruta oho. Yesu, oho. Na anasema pastor yetu ana understand. Ku understand, wewe enda kwa bafu uoge huko. Ambia mwenzako ibilisi shetani ashindwe. May the Lord expose these people. Na 2023 wachawi na waganga wote watatawala kwa kazi ya Bwana. Mungu awatoe kwa jina la Yesu. Sasa ndio unaona kila mtu na kila mafundisho kuja. Kuja sijui fanya nini, fanya nini. Hawezi simama. Number 3, Bwana asifiwe sana. They lose ability to resist. Mtu yote ambaye ni spiritual disabled hana uwezo wa kuresist vitu vingine. Hawezi resist. Number 1, utapata number 1, ako na tabia ya kula kila kitu. They eat everything hata kama ni mbaya. Hata ukimwambia kula hii mchanga utapona tumbo, atakula mchanga. Kula hii atafanya hii. Lakini ukiangalia akina Daniel, Meshach, Shadrach, Abednego walikataa chakula ya nani? Ya mfalme. Wakasema hii sisi hatukuli hii, sisi hatukunywi hii, sisi hatufanyi hii. Wakakataa. Sasa leo watu wengi kuresist dhambi imetushinda. Yusufu alikuwa hapo. Akiwa mahali hapo Yusufu, alafu alikuwa na shida, amesuffer rejection. Watu wakawa wamemfukuza. Kila mahali hakuna kitu. Ameenda kupata mahali sasa atafarijiwa kwa kazi, amepata kazi. Ni kama ni nyumbani, ameona huyu mama anaweza kuwa mama yangu, asimame kwa nafasi ya mama yangu mzazi. Alafu huyo mama huyu alikuwa hapo, kumbe alikuwa na roho ya ushugamami ndani yake. Sasa akiwa mahali pale akaanza kufuata Yusufu. Anafuata Yusufu. Yusufu kuja nakutaka. Yusufu kuja nakutaka. Angalia ile karibu nayo, mwambie jiweke kwa miguu ya Yusufu. Ndugu yako anaitwa John. Sasa taja mandugu zako kwa majina. Wachana na ndugu za kina Yusufu. Ndugu yako anaitwa nani? Mimi kwetu kuko na John, kuko na David. Kuko na nani kwenyu? Kuko na nani? Laban. Muko na Kamau, muko na nani? Sisi tuko na majina yote mpaka Kimani, tuko na Dedan, tuko na nani, tuko na nani, tuko na nani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anakumbuka vile walimnyonga, vile walimtesa, wakamfanya mtoto yenyewe akaenda akamuuza, akamtupa kwa shimo. Sasa amepata mama hapo ambaye anaweza sema ni mama yake. Hata kama ni wewe utafanya nini? Na mama anakuambia kuja, fanya dhambi na mimi, fanya dhambi na mimi, fanya dhambi na mimi. Lakini kwa sababu Yusufu hakuwa mlemavu kiroho, alikuwa na uwezo wa kuovercome hiyo kitu. Alikuwa na uwezo wa kustand. Akaambia mama, hiyo kitu mimi sifanyagi vitu aina hiyo. In fact Yusufu alikuwa amepewa mandate mpaka kutembea kwa mabedroom za wenyewe. Anaenda mpaka kwa bedroom hiyo mama anaangalia kama kitanda mfalme imetandikwa vizuri. Anaenda jikoni ana test chakula anaangalia, kwa masto anaangalia. Kumbe mama anafuata nyuma anamenyerea tu.
Mimi naona alikuwa amekula mandazi yenye iko na vitamin na carbohydrates na hizo vitu za siku hizi. Kikafuata. Alafu akifika mahali pale, Yusufu akiwa amesimama anaangalia hivi, akasikia tu amewekelewa mkono hivi. Sasa huyo mama hakukuja hivi akiwa baridi. Ambia mwenzako hakuja akiwa baridi. Alikuwa na moto ya dhambi. Unajua unajifanya ni kama hujui moto ya dhambi. Nashukuru ya ufanyagi dhambi, lakini alikuwa na moto ya mashetani ingine ya kimapepo. Aliposhika Yusufu akamwekelea tumbo hivi. Alafu akamfinyilia hivi kidogo, usiniambie ulionea wapi. Akamfinyilia Yusufu akafanya hivi nguo. Akamwambia kesi baadaye. Akasongeshwa mbele. Aliresist. Ni wangapi wanaweza resist saizi? Iko jamii mimi najua moja wanasema kila mlango ambayo imefunguka fanya nini? Ingia. I hope sio jamii yenyu. Lakini yeye alikataa hiyo vitu na usiulize ni jamii gani. Bwana asifiwe sana. Number 2, ukiangalia akina Daniel wakakatazwa wasiombe. Akaambiwa Daniel usiombe, usifanye ibada ya maombi Daniel, usifanye nini, usifanye nini. Akakatazwa. Lakini akasimama mara tatu kwa siku akasema mimi mpaka nitaomba tu, mimi mpaka nitafunga tu 3 times a day. Sababu gani? Alikuwa na neema ya kuresist hivi vitu. Sasa anytime you are spiritual disabled, kuna vitu hauwezi resist, kuna vitu hauwezi kataa. Ndio unaona sasa saizi karibu kila doctrine watu wamekubaliana nayo. Unakuja unaletewa vitu hata hujapima umeingia ndani. Unakuja unazungumza hata hujapima umeingia ndani. Unakuja unaingia ndani. Hawezi resist. Mimi kwanza kuna kitu moja nilikataa na imenisaidia. Sisemi sitaki pesa. Ninataka pesa. Na ukiona uambie Solomon anaitaka. Iko siku Mungu alinituma. Kuna kitu kilikuja Kenya kinaitwa Desi. Wangapi wanakumbuka mambo ya Desi? Okay, mnajifanya mjui hiyo. Mungu, na wakati huo nilikuwa tu kaka mtu hivi hivi tu. Mungu akanituma Eldoret kwa wachungaji fulani. Enda waambie mimi siko kwa hii kitu. Enda waambie hii kitu ni uongo. Nikaenda nikaambia wahubiri, mwingine akaniambia Solomon, unaongea kama nani? Mimi nakaa chini ya Bishop A B C D F G H. Kama kanisa fulani inafanya kitu, wewe ni nani unaniambia hapa? Nikajiendea zangu. Nikatumwa mpaka prayer center fulani. Nikasimama huko nikaambia wapendwa, Mungu ananiambia don't invest in this thing. Mungu hayuko ndani. Ni roho imekuja kuibia watu na kuangusha kanisa. Na wanatumia kanisa. Hata nikakutana na mhubiri mmoja hapa tu Nangiri. Akaniambia Solomon, Mungu wa pesa amekuja. Sasa ukitumwa Nairobi utaenda namna gani? Mungu hawezi nituma mahali bila provisions. Hawezi, nakwambia. Akiniambia enda saizi, enda Israeli, nitaenda, pesa ataleta kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia Solomon, nikamwambia tafadhali Mungu hayuko. Akaenda akachukua loan kwa bank fulani, akapeana title deed ya shamba yake huko hivi. Ati anaenda apeleka aweke huko. Haikuenda muda mrefu, wakaanza kuuana. Nikaona huko Nairobi wamekimbishana, ikafungwa na ikafungwa mpaka wa leo. Na zaidi ya bilioni 9 ilipotea, wachungaji wakiwa ndani. Sasa huyo pastor nilikutana akaambia Solomon, ulikuwa umesikiliza Mungu kweli? Nikamwambia mimi nilisikiliza Mungu, wewe ndio uliniangalia na manguo yangu na matishati zangu na maswati zangu kanidharau. Huyo mwingine nikakutana naye akiuza shamba yake aende alipe bank. Nakumbuka kwanza alichukua deni kwa KREP Bank. Ndio wamekuja hapo wanataka pesa yao. Akaenda akauza, nikakutana naye nikamwambia ndugu bado huko eh. Unajua pastor, wenye imani sijui vitu gani, wanasema namna gani, Biblia inasema namna gani? Sijui wenye haki sijui wanapitia mara saba. Karibu nimwambie stupid, hii hakuna mwenye haki, ni ujinga yako. Lakini sikutaka kumvunja moyo, nikajiendea zangu nikasema hiki nilikiambia kikusikia. Hey. Sasa leo watu wote wakisikia mambo ya pesa, ona vile wanakimbiaga. Hata ninajua wengine wananiambia pastor, unajua hata mimi ni mwadhiriwa. Siku na siku walikuja kwa gorofa hapa Moi's Bridge. Hapa Moi's Bridge kwetu walikuja kwa gorofa hapa. Watu walienda hawakuniambia, hawakuambia Pastor Solomon tumeenda iko pesa ya free. Nilikuwa nasikia sijui nini unapeana 6,000 sijui unafanywa nini. Alafu akakoniwa hapa. Sasa walikuwa wanakuja pastor tuombee. Imezama. Tuombee. Okay, wajakuja leo wameenda kanisa ya Somali. Tuombee. Hey. Sasa mimi sisemi nini, lakini tunashikwa. Ukisikia pesa unakimbia ovyo ovyo. Sasa ni wangapi wametolewa na pesa kwa anga yao? Nimekutana na watu wananiambia Solomon, kuna watu wamekuja watatupatia pesa, watakujengea nyumba, watakujengea kanisa. Mungu anajua jinsi kanisa tutajenga. Mungu anajua jinsi manyumba tutajenga. Leo wameingizwa kwa pesa za devil worship. Wametolewa kwa makusudi ya Mungu. Sasa ni maproposal za uongo. Ukisikia pesa basi wanaanza kufuata mtu. Hata ukisikia kwa ibada, Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja hapa, tuko na wazungu wanatoka huko Moi's Bridge. Hawa wazungu wametupromise, unasikia sasa ibada imechenjiwa ni ya wazungu. Iko kanisa lingine nilienda hapa, hapa tu hapa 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 tulienda na ndugu moja hapa hivi. Kanisa wanaongea mambo tu, sijui vitu gani, pastor akiamka, Bwana Yesu asifiwe. Wazungu watatutumia pesa, wazungu wataleta pesa, alafu mimi naenda hapo mvua ikanyesha, hawana hata kajenereta ka shilingi 2,000, kajenereta ka 2,000. Nikasimama hapo hata mimi nikajijaza, hata mimi ni mzungu wa Kenya. Nikasikia vibana, mvua imenyesha, ibada imekatika. Nikasimama nikaambia